Niaje wajuba? Naona kazi yenyewe umeshakamilisha hapa, umefanya kitu cha maana ya kinoma yani. Huu ndio mzoga wenyewe. Baba. Ndia hivyo hivyo. Naruka hapo mbaya. Yaani dakika 5 tu yenyewe nitakuwa nimeshatimba hapo. Basi zuia hiyo ngora. Uza sikeni, anawaambia hata kitu kimoja. Huu mzoga hapa hivi nitakuwa mpoteze kimya kimya kimya. Alafu nchi itakivume hii. Ndio mkatupa kwenye bonde kule mzoga upotee kimya kimya. Alafu nchi kishabuma mimi si wajui yani. Alafu sikia, wewe dalali, hapa mzigo na kuachia na kukabidhi mzigo. Nao, huu mzigo ni wa milioni. Na sio kishapotea huu mzigo.
Konka, umefanya nini sasa?
Kuhusu nini?
Nimekwambia usiue. Kwa nini umeua?
Sijaua.
Nisikilize wewe dogo. Nataka uondoke huu mtaa na upotee. Potea.
Tembea dogo. Sasa hiki ulichofanya ndio cha maana sasa. Tutimke, tutembee zetu.
Hapo sawa.
Wamezaliwa watatu, yeye na wadogo zake. Jimmy msumbufu
Karibu sana ndugu yangu Jacob.
Asante sana, nashukuru.
Vipi huko nyumbani, mwache salama?
Nyumbani pako salama, ndio hivyo, Mungu anasaidia.
Ndio.
Yeah.
Vipi kuhusu masomo mwanangu?
Masomo bwana, kama tulivyoyaacha, changamoto tu. Lakini ndugu yangu, hilo sio ambalo limenileta. Kilichonileta mimi, nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Nilikuwa nataka mama yangu awe anapatiwa matibabu kwako, unisaidie kumhifadhi kwa sababu ya changamoto fulani ambazo zinanisumbua.
Mama,
Yes.
nimekusikia ndugu yangu. Tena nachopenda kusema ni kitu kimoja. Wewe hapo huwezi ukaniambia kwamba eti kuniomba. Wewe ni kama ndugu yangu, tumesoma pamoja, vitu vingi tumepitia sana huko shuleni. Kuhusu mama hilo usijali. Mama yako ni mama yangu pia. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba umlete mama, nitakaa naye vizuri, ataishi vizuri, atakula, atavaa mama, usijali.
Okay, sawa, nashukuru sana kusikia hivyo rafiki yangu.
Asante sana
Najua kwako hakuna kitu napoteza rafiki yangu.
sana. Karibu sana ndugu yangu, unakaribishwa sana.
Najivunia sana kuwa na wewe.
Asante sana ndugu.
Basi ngoja mimi niende, Alafu sijui kesho ama jioni, kwa sababu ngoja nikaangalia taratibu kule. Muda wote naweza nikatokea hapa. Kwa kuwa tayari kwa ugeni rafiki yangu.
Usijali. Niwe sipo, niwe nipo, karibu hapa nyumbani.
Haina noma rafiki yangu.
Fanya hivyo.
Pamoja sana.
Jimmy msumbufu amevuruga familia.
Haya.
Akipiga mtutu anataka kumuua mama yake. Jimmy Butu wamemtenga rafiki zake. Oh Jimmy, oh,
Karibuni sana. Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Habari za hapa nyumbani?
Salama, mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana bwana Jacobo. Dhamida ndugu yangu.
Nzuri bwana, salama. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi niko salama.
Ndio. Vipi hali ya mama?
Mama anaendelea vizuri kama unavyomuona hivi. Mungu anasaidia. Mwanzo hali yake haikuwa hivi, lakini sasa hivi naiona afadhali. Sema kama nilivyokuambia rafiki yangu kwamba mimi nahitaji msaada wako.
Ndio.
Nahitaji mama yangu akae hapa kwa muda, lakini mambo yangu yakikaa sawa nitakuja kumchukua.
Sawa. Mama, jisikie huko nyumbani.
Asante mwanangu, nashukuru.
Mimi ni mwanao kabisa mama, usijali. Unakaribishwa sana.
Labda naweza nikamuelewesha kidogo mama, huenda labda anaweza kaa kufahamu hakufahamu. Mama,
Abe mwanangu.
huyu ni rafiki yangu anaitwa Mashaka.
Ndio.
Nimesoma naye toka sekondari hadi advance. Tukafanikiwa, Mungu akatubariki, tukaenda chuo kimoja.
Ah,
Na tumefanya mengi sana tukiwa na yeye, tukiwa kule shuleni. Na ndio maana hata nilipopata changamoto kama hiyo nimeamua kukuleta moja kwa moja kwa huyu kwa sababu namwamini sana.
eti.
Na ukiwa kwa Mashaka na imani uko sehemu salama na una ulinzi wa kutosha. Ni kama upo kwangu tu.
Sawa, nashukuru kukufahamu mwanangu.
Mashaka, na huyu ndo mama yetu.
Sawa sawa.
Sasa Mr. Mashaka,
Ndio.
mimi bwana nimemfikisha. Unajua mambo yetu yale tena yanatupa changamoto sasa hivi hatupati muda mkubwa wa kukaa.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba sasa hivi nimwache, alafu kesho asubuhi naweza nikarudi.
Sawa.
Mama,
Abe mwanangu.
mimi nilikuwa naomba nikuache, alafu kesho asubuhi nitarudi, nitakukuta. Vitu vingine tutakuwa tunaelezana mdogo mdogo.
Sawa mwanangu, ufike salama, lakini nakuomba muangalie sana mdogo wako.
Kuhusu hilo mama usijali. Mimi mdogo wangu nitamwangalia, nitamlinda. Kikubwa ni wewe ukae salama, uwe na afya njema. Nikuombee tu kwa Mungu akuponye.
Amina mwanangu, na uhakikisha anaenda shule.
nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, parotaponi pelana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, parotaponi pelana.
Mke wangu.
Hebu niache, nakwambia niache.
Subiri basi mke wangu.
Simuamua kunifanya
Mke wangu nisubiri basi.
Nimekukosea,
niache, sitaki.
Subiri nikuelekeze.
Sitaki. Tunaomba kuleta mamshangazi yako humu.
Mke wangu.
Niache.
ninachofia sana, parotaponi
Subiri basi.
Na mimi hebu niache.
pelana.
Nakwambia nini shida?
Naomba unisikize japo hata kidogo tu.
Nakusikiliza, unasemaje?
Yule mama sio kama unavyofikiria wewe. Yule ni mama yangu, rafiki yangu Jacobo.
Nafikiria nini? Jacob hana ndugu.
Sikia mke wangu nikupange. Sio kwamba eti hana ndugu.
Ehe, basi.
Ameona mlete hapa kwangu ili kwa ajili ya matibabu ya kumsaidia mama, ni karibu.
Matibabu wapi? Matibabu wapi?
Mama ni mgonjwa.
Hana ndugu akupeleka huko akasema akaenda huko akatibiwe.
Wewe umekuwa kituo cha nanili ndo kwa unaletwa kila anayekuja, kila anayekuja. Utaniambia tu nilimshangazi lako, umeona kulileta hapa. Tena achana na mimi.
Sikia basi mke wangu. Naomba unielewe.
Nisikilize nini?
Naomba tumstiri huyu mama kidogo tu.
Nakusikiliza, nitakusikiliza.
Naomba ukae naye.
Tumstiri wapi? Tumstiri wapi? Umeona nisingizie ndio mje kuniambia kwamba eti mamake na Jacobo, mamake na Jacobo hana ndugu yeye, hana ndugu. Eh?
Sio hivyo mama.
Au wewe amekuona wewe nani sana kwa unaleta hapa kwamba eti ni ukifika tu atakubali, mke wangu atakubali, si ndio? Ah, unaondoka eh? Utaona. Yaani mwanamume mengine bwana naliuliza afu linaenda tu.
No. Ila kuna watu wengine wanavurugwa na ndoa. Yaani bora mimi ambao sijaoa. No.
Mr. Mashaka,
Yes.
vipi lakini hali ya bi mkubwa hapo nyumbani anaendeleaje?
Ah, hali ya bi mkubwa anaendelea vizuri. Ila tu sema kuna changamoto moja hapo ambayo mimi nashindwa hata kuielewa. Unajua wife amtaka kabisa maza hapo kumuona.
Yamekuwa hayo tena? Anafikiria nini?
Sijajua, ila mimi ninavyoona wanawake anafikiria tu, anajua labda yeye ni nimeleta mshangazi hapa nyumbani. Umeona?
Lakini sasa umejaribu kukaa ukaongea naye labda ukamuelewesha kwamba huyo ni mama yangu,
Kuhusu hilo mimi nishamweleza kila kitu kwamba huyo ni mamangu. Umeona? Ni mama rafiki yangu ambaye ni Jacobo.
lakini hataki kabisa kukuelewa yani.
Hataki kunielewa.
Lakini si unajua wanawake wa siku hizi wanafikiria vitu vya ajabu sana. Yaani wameshatoka kabisa kwenye ule utu, yaani wao ni wanafikiria kuhusu mahusiano yao, labda kwa sababu ya kuumizwa sana, na ndio maana wakawa wanawaza vitu vya ajabu muda wote. Hawezi kuangalia kwamba ule ni umri mkubwa, wewe huwezi kukaa naye yule, yaani yeye ni ana confirm tu kile anachokiamini. Lakini kama ikiwa noma sana rafiki yangu, nisije nikakuharibia mji, si unajua wewe ni mke wako eh. Sasa mimi nisije nikaa chanzo cha kuharibu ndoa yako, eti kisa unanitetea mimi mama yangu akiwa kwenye shida. Kama unaona, yani kama ikiwa so, mimi basi nitakuja tu kumchukua mama ili kusudi nisije nikasababisha matatizo ambayo yanaweza kuzuilika.
Pia bwana Jacobo, wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Kuhusu hili swala mke wangu, ondoa shaka. Wanawake ndio walivyo ndugu yangu, lakini kutoe hofu, usiwaze kuhusu hilo. Mimi naamini nitajenga, atakaa sawa na mama ataishi kama kawaida tu.
Ila hiyo ni changamoto, lakini ni kawaida. Basi mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hata hivyo siko mbali sana kumaliza mambo yangu.
Ah, Bwana Jacobo, naona upo na rafiki yako kipenzi.
Na yupo mwanamke bwana.
Kama kawaida mwanangu.
Karibu bana, karibu.
Asante sana. Ah, mwanangu, hakuna siku hizi una mzuzu.
Jamaa shakuwa.
Ameshakuwa huyu.
Wacha tu masiara yako bwana.
Mzee huyu ameshakuwa mtoto mzee wa totos.
Wewe sasa tunaanza kudhalilishana huko sasa.
Na mkubali. Ah, hamna, hiyo ni mambo ya kawaida mwanangu mwenyewe.
Tunadhalilishana bwana huko.
Ah, ila imekutoa hii.
Wewe wapi bwana. Sasa karibu ndugu yangu. Karibu tupo.
Asante. Ila bwana Jacobo, mimi nilikuwa napita hivi kidogo, kuna kasaiti kangu fulani hivi nikakacheki mbele pale kwa Bi Mwajuma pale.
Sawa.
Ila sema nini? Nilikuwa na maongezi nawe kidogo. Kama dakika mbili tatu hivi tuchonge mbili tatu hapo mwanangu mwenyewe. Za kimtamtam.
Okay, haina shida hiyo bwana. Sasa Mr.
Au sio?
Mesha, ngoja mimi nisikilize huyu kwanza.
Ndio bwana.
Tutamiti sawa?
Haina shida ndugu yangu. Wewe nenda kamsikilize.
Haina noma, tuko pamoja. Sasa wewe hizo njoo basi tumiti mwenyewe.
Mashaka, kuwa na amani, anakuja sawa?
Haina shida ndugu.
Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, palotaponi palana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, palotaponi palana. Hey. Nimekukosea mama, naomba unisamehe.
Getruda,
Ninachofia sana, palotaponi palana.
nisaidie maji ya kunywa mwanangu.
Sasa nawe umemwachia nani?
Tu. Shikamo mama, heshima yako minakupa. Niko salama, usijali ni uhakika. Nimekumisi sana mama, nimekukumbuka. Niko salama, usijali ni uhakika. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, palotaponi palana.
Sasa mwanangu Jacobo, sasa mbona rafiki yangu hunizingatie kuhusu mahokoto vipi?
Sema nina mambo mengi sana rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Yaani najikuta nasahau, yaani kichwa kina mambo mengi kweli.
Wewe unanijalijali basi ndugu yangu.
Yaani nisipokufanyia wewe nani nitamfanyia? Unajua wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Na unafanya vitu vyangu vingi viende sawa.
Sawa, lakini kumbuka umenipa kazi, nimefanya kazi na hii kazi ndio inanipa mimi kula, sawa? Na mimi kazi nimeifanya kwa umaridadi, sawa? Sasa rafiki yangu, yani siku hizi bosi wangu umepoa.
Ambacho nataka nikuombe, nipatie basi namba yako ile unayoweka pesa nikutumie.
Utatuma kweli?
Anakutumia hapa hapa. Wewe nitajie namba nikutumie.
Haina shida, andika.
Nitajie namba basi.
Andika 07
Asubuhi nitoe huko. 07
49
49
25.
25. Haina noma.
Kwa hiyo utanitumia?
Nitakutumia.
Uhakika nizingatie basi.
Utasomana, kuwa makini.
Poa.
Haina noma.
Utanitumia au sio? Kuona kumbukumbu, maana wewe msaulifu.
Nitakutumia. Haina noma.
Unanilazaga njaa sana mwanangu wewe.
Nitakutumia rafiki yangu.
Da.
Wewe bibi wewe. Wewe mama wewe. Wewe umelala tu mpaka sasa hivi. Amka ukaoshe vyombo. Yaani umelala kabisa. Tena umejinafasi. Mmemaliza mambo yenu umeona ulale. Amka. Vyombo kwa pale nategemea kama pima na kuoshea. Hamna kukoshea vyombo wala kukupikia hapa. Nenda ukapike ukaoshe na vyombo. Inuka, unalia eh? Unalia. Hebu inuka. Inuka. Unalia, una lolote.
Wamezaliwa watatu, yeye na wadogo zake. Jimmy msumbufu amevuruga familia yake. Akipiga mtutu anataka kumuua mama yake. Jimmy Butu wamemtenga rafiki zake. Oh Jimmy, oh Jimmy, oh Jimmy, usifate dunia.